Ni bwana mdogo akumuita Hali and now ndio amekuja kuishi na dada yake hapa town. Sasa ile kafika tu anagonga mlango kwa dada, kumbe dada yake yupo na kidume kule ndani anamkazia, ndo ile dada analia. Oh, come on. Na dada baadaye anakuja kufungua mlango atazame huyo ni nani, na ndipo anakuja kuona ni mdogo wake. Ikabidi amwambia ile, embu ukaa hapo nje kwanza nimalize shughuli na shemeji yako ndo utaingia huku ndani. Oh, bwana mdogo akumuita Hali ile kinyonge kichizi, ikabidi akamate mkate ile anakula, na ndo anasikilizia kule ndani dada yake anavuliwa. Na baadaye yule kidume baada ya kumaliza kumla dada yake na bwana mdogo, na ndio huyu hapa anatoka nje tena kwenye mjengo. Dogo anamshuhudia, huyu ndo kidume alikuwa anamkula dada yangu, unajua. Ndo vile tena hana hata cha kusema, dadangu kaliwa kizembe kinoma, da tutafute pesa ujue. Mambo vipi? I hope uko fiti popote pale unapoisikiliza na kuitazama kutoka ndani ya Afrika na Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo na vibe ya kutosha kwa nyumbani Tanzania. Na big up kwa ambao unaisikiliza na kuitazama kutoka United States. Na mimi naitwa Roboti. Hakikisha unabofya button ya subscribe, lakini hakikisha pia unadondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Ni kitu gani ambayo haitakiwi kabisa kukosekananga kwa geto ya mwanaume? Hii kitu kwa geto ya mwanaume bana haitakiwi kosa. Wanangu Kenya pale. Hebu niambieni bana, ni kitu gani ambayo haitakiwi kukosekananga ile kabisa kwa geto ya mwanaume? Hii kitu iko ni muhimu sana bana. Ni kitu gani ambacho hakitakiwi kukosekana kabisa kwenye chumba cha mwanaume? Dondosha comment yako, itaonekana live on your big screen, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye TV yako. Wewe sema ni kitu gani ambacho hakitakiwi kukosa kabisa kwenye chumba cha mwanaume. Comment yako pamoja na sauti yako vitasikika live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu. Sijui itakuwaje pale ambapo umehitimu chuo alafu ukijicheki ile hauna mchongo. Sasa ukaona ile come on, kwa sababu sister yuko town, wacha niende kwa sister pale nikaishiishi naye ninavyoendelea kuforce michongo, unajua. Sasa ndio vile umefika kwa dada tena town, unagonga mlango, unasikia dada yupo na kidume kule ndani kinamkazia kichizi yani. Na dada anakuja kufungua mlango, anakutazama, anakwambia mdogo wangu, unajua hapana hapana, ngoja nikamalize shughuli yangu kule ndani na ukidume, wewe kaa hapa nje nisikilizie. Basi ndio vile dada anazama ndani tena kwa yule kidume, anaendelea kupiga show kule ndani, alafu wewe umekaa hapa nje unasikilizia. Kale kahisia inauma inakata vibe inakata stimu. Sasa hii ndio kitu ambayo inamkuta huyu bwana mdogo wa kumuita Hali. Basi ikabidi akae hapa nje anasikilizia michezo ya dada kule ndani akiwa anapata mkate tena. Anashangaa yule kidume ndio anatoka na ndio yule pale anamkumbatia dada yake anamwaga. Alafu mwisho wa siku baada ya yule kidume kuondoka, na ndio dada anamkaribisha mwenetu wa kumuita Hali ndani. Basi dogo ikabidi amueleze dada yake kwamba unajua ile amekuja hapa town kutafuta kazi kwa sababu ametoka kuhitimu chuo sio muda mrefu. Basi na dada ikabidi amkaribishe ndani na ndio hivyo tena, lakini bwana mdogo lazima afuate masharti ya hapa ndani ile unajua. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyu bwana mdogo ndo anaendelea kuishi hapa ndani na dada yake. Na hapa ni upande wa pili kwenye moja kati ya office, na ndio kuna huyu bibi wa kumuita Alma akiwa na rafiki yake. Huyu bibi wa kumuita Alma bana analalamika kwamba mume wake wa kumuita Stefan nao amekuwa ni mwanaume ambaye haeleweki, amekuwa ni mwanaume ambaye hasomeki kabisa kwenye mahusiano yake. Na bibi huyu wa kumuita Alma ndo vile inamuumiza kinoma, lakini sasa hajui afanyeje. Na baadaye huyu bibi wa kumuita Alma baada ya kuchunguza chunguza ile ndo akaja kujua, aha, kumbe sababu ya mume wangu kuwa haeleweki hapa nyumbani ni kwa sababu ya bibi mmoja ambaye ndiye amemchanganya kabisa mume wangu. Na huyu bibi bwana kumbe ndio dada yake na yule bwana mdogo wa kumuita Hali. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu bibi wa kumuita Alma akaona nitampataje huyu dada yake na Hali ambaye ndio kanibebea mume wangu, ili niende kulipiza kisasi, kanibebea mume wangu huyo, nitamfanyeje mimi dada yake na Hali? Basi bibi wa kumuita Alma kaona isiwe tabu, ikabidi aje kupanga kwenye moja kati ya nyumba ambayo kapanga dada yake na yule bwana mdogo wa kumuita Hali, yani ndo vile wawe majirani, ili na mwisho siku aje kulipiza kisasi kwa huyu dada yake na Hali. Basi hii ndio mipango ya huyu bibi wa kumuita Alma, ameamua kuhamia jirani na dada yake na Hari ili tu aje kulipiza kisasi hapa. Basi ndo vile baada ya kuhamia hapa, huyu bibi wa kumuita Alma alimuona dada yake na Hali ndio yule pale, ikabidi azame ndani. Alma akiwa na rafiki yake wanapiga stori jinsi ambavyo wataweza kulipiza kisasi kwa huyu bibia dada yake na Hali tena. Basi leo huyu bwana mdogo wa kumuita Hali pamoja na dada yake ikabidi watoke ile kwenda kutafuta mchongo. Bwana mdogo unajua ile kavaa kajiandaa kwenda kutafuta kazi, na ndio wanatoka na dada tena. Sasa ile dogo kaenda kutafuta mchongo ile mpaka jioni, unajua kazunguka town afu kakosa kazi. Oh, bwana mdogo wa kumuita Hari Ikabidi awahi kurudi nyumbani ile, na ndo ile amefika nyumbani tena hapa. Oh, anakuja kukumbuka ufunguo ndo yuko nao dada tena, kwa ikabidi akae hapa nje anasugulia benchi ile amsubiri dada arudi ndo azame ndani. Na mara ghafla ndio kamuona huyu jirani yake wa kumuita Alma, hafu ana kiu kichizi yani unajua. Ikabidi amcheki, hey jirani, maji ya taya baridi kidogo ile, unajua tena dadangu hajarudi hapa, alafu ndo hivyo tena sina hata sehemu ya kwenda kupoa unajua, alafu dada yangu ndio ana ufunguo. Basi jirani yake huyu ikabidi amgee maji, na kwa sababu bwana mdogo alikuwa na sehemu ya kwenda kupoa, ikabidi azame ndani kwa bibia wa kumuita Alma ile. Na dogo baada ya kuzama umndani kwa Alma, kumbe umndani bibia ni Mwakinyamwezi unajua, kumekaa vizuri. Oh, basi ndo hivyo akapewa maji akanywa. Basi ikabidi amuulize ubibia, unaitwa nani? Bibia anaitwa Alma. Unafanya kazi wapi? Nafanya kazi kwenye moja kati ya ofisi. Sadogo anauliza nitamuingia kwa gia gani? Mtu mwenyewe ndio sina hata mchongo, jobless unajua, sina hata kazi hapa town. Kula kwenye ile kunanipiga chenga, alafu nalala sebleni kwa sister tena. Basi dogo ikabidi tu apige pozi hapa, na mara baadaye dada yake ndio kasharudi tena. Basi ikabidi amwage ubibi wa kumuita Alma na kurudi kule nyumbani kwa dada yake. Sasa kumbuka huyu bibi wa kumuita Alma amekuja kwenye umjengo hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa dada yake na huyu bwana mdogo, kwa sababu dada yake na huyu bwana mdogo ndiye kamuibia mume wake na Alma, na huyu bwana mdogo hajui mchezo mzima. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu bwana mdogo wa kumuita Ali ikabidi akamate kijizawadi kile nikamgea jirani wa kumuita Alma. Unajua siku zile kanigea hifadhi pale kwake. Basi ile Alma anatoka tu ndio Hari huyu hapa anakuja. Unajua Alma, nataka tu nikushukuru ile kwa siku zile umenikaribisha hapa kwako, ukanigea maji, ukanirisha, ukanivarisha, ukaning'arisha. Achana na ule mbwa wa mwanzo kipindi kile niko chuo alinikondesha ningepoteza maisha unajua. Ndio vile nataka tu nikuletee hiki zawadi kukushukuru tu kwa jinsi ambavyo umenikaribisha hapa kwako, au unasemaje? Na basi bibi wa kumita Alma akaona isiwe tabu, ikabidi akamate hii zawadi na taratibu bibi wa kumita Alma ikabidi aelekee zake kazini tena. Na bibi wa kumita Alma ile baada ya kufika kazini ndio anawaza nitalipizaje kisasi kwa huyu dada yake na hali kaniibia mpenzi wangu. Anapiga stori na huyu dada hapa kazini, lakini bibi Alma hajui kabisa atalipaje hiki kisasi ile unajua. Na hapa ni upande wa pili kwa huyu bibi dada yake na hali anamgombeza huyu bwana mdogo wa kumuita Hali hapa nyumbani kwamba ile amekatwa hapa nyumbani kwa dada yake, ameboteka, haeleweki. Da, bwana mdogo atafanya nini tena? Ndo anakaa kwa dada yake ile unajua, akaona poa. Basi siku ya pili asubuhi na mapema amekamata document tena tayari kabisa kwenda kutafuta michongo ile, na ndo akamuona huyu bibi wa kumuita Alma hapa nje. Basi ikabidi aombe lift kwenye gari ya Alma tena hapa waelekee wote kazini kule. Baada ya kwenda kazini, basi Alma ndo akamwambia huyu bwana mdogo, unajua hii kampuni ni ya babangu, na huyu binti wa kumuita Alma anafanya kazi kwenye hii kampuni ya baba yake kama msimamizi, na anakuja kumwajiri huyu bwana mdogo wa kumuita Hali awe dereva wa huyu bibi wa kumuita Alma tena. Na huyu bwana mdogo wa kumuita Hari, kwa sababu ile unajua alikuwa hana mchongo, basi ikabidi akubali kuwa dereva wa huyu dada wa kumuita Alma, na ndio hivyo tena akaanza kufanya kazi kama dereva wa Alma huyu bwana mdogo wa kumuita Hari. Basi dogo wa kumuita Hari baada ya kurudi nyumbani ikabidi amueleze dada yake kwamba kapata kazi kwa jirani hapa na atakuwa ni dereva wa jirani yake tena. Basi dada ikabidi ampongeze bwana mdogo wa kumuita Hali, na baadaye dada ikabidi aje kwa jirani hapa unajua ile kumshukuru tena kwamba unajua jirani Alma umempa kazi mdogo wangu, alikuwa hana kazi. Basi kweli huyu bibie dada yake na Hari ikabidi aje hapa kwa Alma na kumweleza ile kwamba unajua nashukuru umempa kazi mdogo wangu. Lakini kumbuka huyu bibie wa kumuita Alma ndo anahitaji kulipiza kisasi kwa huyu bibie dada yake na Hari. Sasa itakuwaje tena? Basi wakapiga piga story ile dada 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 dada, lakini kama unavyojua tena Alma ana hasira kinoma na dada yake na Hari kwa sababu unajua huu ndo kaniibia mpenzi wangu. Basi siku zikasonga mbele na hii ikawa ni siku ya kazini tena. Alma ameshakuja hapa kazini na anamuelezea rafiki yake kwamba unajua yule mwanamke ambaye mimi na hasira naye kaniibia mpenzi wangu, alafu ukaja pale nyumbani kuongea na mimi. Yani huyu nitamani hata nimfanye kitu kibaya, sema ndo vile tu. Lakini unajua ile nina hasira na huyu dada yake na Hari, ngoja atanijua mimi nani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyu bwana mdogo wa kumuita Hari akaendelea kuwa ni dereva wa huyu bibi wa kumuita Alma tena. Na basi ukaribu kati ya dada yake na Hari pamoja na Alma ukawa ndo hivyo tena, lakini Alma unajua ana hasira na huyu dada yake na Hari. Yaani anatamani huyu dada sijui nimfanyaje huyu, yani kuda deki zake ndo kaniibia mpenzi wangu, hanijui nitamuonesha so ngoja. Sasa ndo vile ukaribu umeshakuwa ndo huo tena, wanapata dina kwa pamoja, lakini bibi wa kumuita Alma unajua ile ana machungu, anamkumbuka huyu mpenzi wake wa kumuita Stefan ambaye ndiye kaibiwa na dada yake na Hari tena, inamuuma huyu bibi wa kumuita Alma kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, unajua bado ile Alma ana hasira na huyu jirani yake dada yake na Hari, lakini ndio hivyo hana cha kufanya tena. Basi ikabidi bibi siku moja aende kulewa ile, yani kalewa na anakuja kurudi majira ya usiku, na Alma anakuja kurudi ile unajua kalewa hajitambui.
Na huyu bwana mdogo wa kumuita Hari basi ikabidi amshushe kwenye gari na ndo akampeleka mpaka chumbani tena. Na baada ya kumpeleka mpaka chumbani tena, kwa sababu huyu bibi wa kumuita Alma alikuwa hajitambui, walichokifanya kati ya Alma pamoja na Hari usiku ule, tulia bana, ilikuwa ni makubwa ile, unajua. Basi siku ya pili Alma anakuja kuzinduka hapa, unajua ile jana alikuwa kalewa kichizi yani. Anakuja kuona ndo kaachiwa barua hapa ya yule bwana mdogo wa kumuita Hari kwamba jana kampokea hapa bibi akiwa hajitambui. Siku zikaendelea kusonga mbele kati ya Alma pamoja na dada yake na Hari, wanazidi kuwa na ukaribu ule, lakini kama unavyojua tena Alma bado ana hasira kinoma na dada yake na Hari. Sasa ajui atamfanyaje ile, unajua. Basi ukaribu kati ya huyu bibi wa kumuita Alma pamoja na huyu dereva wake wa kumuita Hari ndio ukawa huo tena, wakiwa kwenye gari ile sometime wanapeana vizawadi ile, wanarishana vichokoleti chokoleti vile, maziwa nini, vitu fulani hivi, wana vibe kwenye ndinga, na ukaribu ukaendelea kuwa ni mkubwa sana kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita Hari pamoja na huyu bibi wa kumuita Alma. Na baada ya kurudi nyumbani ukaribu ukaendelea kuwa ndio mkubwa zaidi. Sometime huyu bwana mdogo wa kumuita Hari anamsaidia huyu bibi wa kumuita Alma graphics hapa nyumbani, anamsaidia kuchora ile. Siku inayofuata wakaenda wote kazini pamoja, na baadaye wanakuja kurudi tena nyumbani wote pamoja. Na siku moja ile wakapata vinywaji kwa pamoja wakiwa kwenye geto moja, na kilichotokea usiku ule ilikuwa oh come on, walicheza michezo hapa mageto. Na siku zikaendelea kusonga mbele tena kati ya Alma pamoja na huyu bwana mdogo wa kumuita Hari, wakajikuta tena siku hii wamekutana hapa ndani na wamecheza mchezo kwa mara nyingine tena. Hawa wawili ndio wameshakuwa ile kwenye mahaba mazito kabisa, unajua, yani mambo ilikuwa sio mchezo, mambo ipo huku kati ya Alma pamoja na Hari. Mahaba ndio hayo tena kati ya bwana mdogo wa kumuita Hari pamoja na huyu bibi wa kumuita Alma. Basi ikabidi huyu bwana mdogo wa kumuita Hari arudi kule nyumbani kwa dada yake. Basi akapiga naye stori, na siku nyingine tena huyu bwana mdogo wa kumuita Hari anaenda pale nyumbani kwa Alma, na ndipo Alma anakuja kumweleza kila kitu kwamba unajua ile kilichonileta hapa ilikuwa ni kulipiza kisasi kwa dada yako, kwa sababu dada yako kaniibia huyu mpenzi wangu wa kumuita Stefan. Kwa kikubwa kilichonileta hapa ilikuwa ni kulipiza kisasi kwa dada yako, unajua. Na kiukweli kabisa Stefan mimi nilikuwa ni mtu ambaye nampenda, namkubali ile kinoma, lakini dada yako ndio kaniibia mume wangu. Na bibi Alma anaongea hiyo, unajua ile kwa uchungu akiwa analia. Basi huyu bwana mdogo wa kumuita Hari ikabidi aende kwa dada yake kule na kumweleza dada, kumbe ule dada kidume ulikuwa anakaa naye hapa ndani, kumbe alikuwa ni mpenzi wake na Alma. Na Alma kahamia hapa kama jirani yako, kwa sababu ile unajua amekuja hapa kulipiza kisasi. Na Alma kule upande wa pili ana hasira kinoma, anajua kabisa ile dada yangu umemuibia mume wake. Oh, na habari mbaya kuhusiana na dada yake na Hari tena, unajua sasa hivi ana ujauzito, na huu ujauzito ndo wa yule kidume wa kumuita Stefan. Basi dada yake na Hari ikabidi amwambie Stefan kwamba ile unajua nina ujauzito wako, na mara ghafla kidume wa kumuita Stefan ile kamkataa katakata kwamba unajua hiyo mimba nenda kaitoe, mimi sikukwambiaga kitambo kwamba mimi nina mke wangu na huyu mke wangu anaitwa Alma. Da, unajua yale maumivu tena basi yalikuwa ni makubwa sana kwa huyu bibie dada yake na Hari. Na huyu kidume wa kumuita Stefan basi ndo hivyo tena, ikabidi amwache huyu bibie dada yake na Hari na tayari kabisa kurejea kwa Alma. Lakini Alma anakuja kumkataa katakata kwamba unajua ile uliniacha na ukaenda kwa huyu bibie mwingine dada yake na Hari. Ndo hivyo tena Stefan, ulishapoteza nafasi yako, unajua mimi sasa hivi nipo kwenye mahusiano na mdogo wake na huyo dada ambaye wewe umeshatengeneza mahusiano. Basi huyu kidume wa kumuita Stefan alimbembeleza kinoma huyu bibie wa kumuita Alma, na Alma alikataa katakata, unajua kuwa na huyu kidume wa kumuita Stefan. Na huyu kidume wa kumuita Stefan alimfuata mpaka ofisini huyu bibi wa kumuita Alma, unajua ile, lakini bado hakumpata. Alimfuata kila kona kumbembeleza, lakini Alma bado alikataa kuwa na Stefan. Na baada ya Alma ndo kwa sababu tena kashampenda huyu bwana mdogo wa kumuita Hari, basi wakakutana kwa pamoja hapa, oh, na mahusiano yao yakawa ndo hayo tena, na huu ndio ukawa ni mwanzo mpya kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita Hari pamoja na huyu bibi wa kumuita Alma. Mahusiano yao ndo yakawa utamu kunoga ile, zikaonekana nguo tu ziko hapa, watu wako wanacheza ile michezo hapa mzee, ikawa ni noma sana. Na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Alma pamoja na huyu bwana mdogo wa kumuita Hari, mahaba yao yamekuwa ni mazito tena, na ndoa ndo hiyo tena. Big time kwa wewe ambao umeitazama mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Roboti na hii ni time ya kupita na comment yako juu ya ile topic ambayo niliuliza. Eti ni kitu gani ambacho hakitakiwi kukosekana kabisa kwenye chumba cha mwanaume ile? Kuna wale ambao wametuma ujumbe wa sauti tuwasikilize, halafu nitarudi kusoma comment yako.
Mimi hapa naitwa Brighton Somi na Natokea Dar es Salaam. Hapo mwanaume anatakiwa awe ndani na sabufa. Sabufa ndo mpango mzima. So unajua tena bila sabufa unakaa kinyonge.
Big, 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 big time na big up pia kwa wale ambao umetuma ujumbe wa sauti, na hii ni time ya kusoma comment, na hii ni comment ya kwanza, na huyu anaitwa Sami anasema geto la mwanaume halitakiwi kosa mafuta na mziki kwa mbali, hafu anaweka emoji za kucheka. Shukrani kwa comment yako Sami. Na huyu anaitwa Abdalla anasema mafuta PS5. Shukrani kwa comment yako Abdalla pia. Na huyu anaitwa Hassan anasema condom, halafu anaweka emoji ya kucheka, na shukrani kwa comment yako pia Hassan. Na huyu anaitwa Mariam anasema mafuta ya nazi, na asante pia kwa comment yako Mariam. Na huyu anaitwa Salim anasema nice, afu anaweka emoji za kucheka. Asante kwa comment yako Salim pia. Na huyu anaitwa Abdul anaweka emoji za kucheka, afu anasema mafuta, anaweka emoji ya kucheka pia. Anasema sasa niambie akaunti yako ya Instagram. Oh, akaunti ya Instagram nikiifungua tu itakuwa inaonekana live on your big screen. Kwa sasa hivi sina akaunti Instagram. Asante kwa comment yako pia Abdul. Na huyu anaitwa Brighton anasema sabufa, na shukrani kwa comment yako pia Brighton. Na huyu anaitwa Meli anasema mi kwa upande wangu cha kwanza ni produce usafi, cha pili pesa, maji, sabufa, perfume. Anasema Meli from DRC Congo, na shukrani kwa comment yako pia Mary kutoka DRC Congo. Na huyu anaitwa Mariam anaandika tu from Oman. Shukrani kwa comment yako pia Mariam kutoka hapo Oman. Na huyu anaitwa Kelvin anasema kwanza heshimu sehemu unayolala, hiyo itapelekea usafi, chakula, feni, manukato, perfume. Yeah. Oya Kelvin, sema hapo kwenye perfume mwanangu, unajua umecheza yani, ndio maana ile ukiniona tu kwanza nanukia vizuri kama duka la perfume. Usinite muhuni, huwezi pata harufu ya ndomo. Umetisha sana. Anasema kiukweli ni vingi, anasema kiukweli ni vingi, huenda kutokana na kuheshimu chumba au geto la mwanaume. Kelvin, shukrani sana kwa komenti yako na umetisha pia kwenye unyunyu hapo perfume, kwenye kujipiga ile punchline, yani few few. Oh, come on, naaminia sana hizo vitu unajua. Na huyu anaitwa Josu anasema kitu ambacho hakitakiwi kukosekana na zana. Josu kumaanisha nini? Na shukrani kwa komenti yako Josu pia. Na huyu anaitwa Angel anasema nice, hafu ananiwekea emoji za love kama 4 hivi. Shukrani kwa komenti yako pia Angel. Na huyu anaitwa Julie anasema ndani mwanangu, mimi siwezi kukosa kinga na hela. Na shukrani kwa komenti yako Julie pia. Na huyu anaitwa Holly anasema mwanamke, halafu anaweka emoji kama 5 hivi za kopa. Shukrani kwa komenti yako pia Holly. Na huyu anaitwa Meli anasema kaka yangu ameniambia perfume. Shukrani kwa komenti yako pia Meli. Na huyu anaitwa Bahari Yangu Yako from Kigoma Town. Wanangu wa Kigoma ni aje? Fresh, mzuka, vibe liko vipi? Kwa niaba ya mwenenu ambaye anawakilisha pande zote za Kigoma anaitwa Bahari Yangu Yako. Anasema ghetto na boy linatakiwa lisikose music. Hapo anazungumzia dundo mwanangu, sabufa, sound bar ile imenyoka rula. Halafu anaweka hashtag ananiita roboti. Yo, naitika niko hapa. Anasema nikuulize kitu, ndio niulize. Anasema hivi, huyu mdada mrembo ambaye anaonekana pembeni hapa muda wa kusoma comment ndio shemeji nini? Halafu anaweka alama ya kiulizo, anasema samani, lakini hivi Bahari Yangu Yeko mimi netu na utani kwani? Kwani mimi ni kabila gani? Alafu kwani mimi nina utani na watu wa Kigoma eh? Hapana, basi huyu kwa niaba ya wote si shemeji na ni mdada ambaye hata simjui, nimekutana na picha yake kwenye akaunti za matangazo, kwa hiyo nikaona sasa huyu mdada unavyosoma comment na akiwa kama anacheza cheza hivi kwenye comment hapa inaleta maana. Au wewe unaonaje? Au tubadilishe au tuweke picha ya nani? Dondosha comment yako pia. Na shukrani sana kwa comment yako pia Bahari Yangu Yeko all the way from Kigoma Town. Na huyu anaitwa Olivi anasema sijui ni kitu gani hicho, halafu anaweka emoji za kucheka. Na shukrani sana kwa comment yako Olivi pia. Na huyu anaitwa Fide anasema wa kwanza naomba like. Fide alikuwa wa kwanza kuitazama hii video na amemgia like 4. Mgeni like bana Fide basi. Na huyu anaitwa Lulu kutoka nchini Oman pale anasema roboti wewe unanipa raha mimi, upe kiti chako na kupenda bule. Alafu anaweka emoji za love pamoja na hizo 100. Sijajua anamaanisha nini hapa kwenye upe kiti chako, ndio kumaanisha nini Lulu? Na shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Patrick from South Africa anasema roboti nipo na wewe, historia inanifunza kitu. Shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Badro anasema chumbani kwako mwanaume pasikose tu pesa. Shukrani kwa comment yako Badro pia. Lo, hii ni comment ya pili. Shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Ndai anasema sabufa from Burundi. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment siku ya leo bana. Na shukrani sana kwa ambao umedondosha comment yako, na kama haujadondosha comment yako pia bado nafasi uko nayo, unaweza kutuma ujumbe wa sauti au unaweza kudondosha comment. Topic ni iko hivi, eti ni kitu gani ambacho hakitakiwi kukosekana kabisa kwenye geto la mwanaume? Ni kitu gani ambacho hakitakiwi kukosekana kabisa kwenye chumba cha mwanaume?
Dondosha comment yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Roboti na ulikuwa unaitazama Robotingwa TV, lakini nikwambie tu ilikuwa inapewa nguvu na movie MTZ Store na bila kusahau Kim_Movies Online, lakini kwa mbali DJ Fresh Movies Online yule pale. Na lakini pia usisahau kucomment na usisahau kugonga like pia, na ukishamaliza kutazama Robotingwa TV na kusogezea channel nyingine hii hapa. Huyu anaitwa ni Dura TV, hii hapo kwenye screen kaisachi, alafu endelea kula buruda nyingine pande hizo huku, na kama utazikosa buruda nyingine kwangu utazikuta huku pia, na tukutane ndani ya next review. Mimi nikwambie bye bye now, ciao.